Makundi ya waumini wa dini ya Kiislamu kutoka BAKWATA wilaya ya Ilemela na Wakristo dhehebu la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza Kusini wanatekeleza mipango waliojiwekea kwa kufanya usafi katika soko la Kirumba na Magomeni jijini Mwanza.
Naitwa Sheikh Mohamed Idi Uledi, ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Ilemela. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 2024. Tupo hapa sokoni, soko la Kirumba, kwa lengo la kufanya usafi, sisi tukiwa ni viongozi wa dini na waumini wetu kwa kushirikiana na madhehebu ya wenzetu wa Kristo wa Adventista wa Sabato, tumeamua kwa pamoja kufanya usafi. Hii ni shughuli ya kijamii. Lengo kuu ni kuhakikisha tunawajibika na tunaonyesha mfano kwamba usafi ni jambo la muhimu na ni la msingi sana kwenye jamii, na ni wajibu wetu sisi kama Waislamu. Tunahimizwa kufanya usafi na mazingira yanayotuzunguka yatakiwa usafi, lakini tunatokomeza magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na magonjwa mengine mbalimbali ya milipuko. Lakini usafi ni jambo la muhimu, ni wajibu wetu kushirikiana na serikali yetu kufanya usafi na kuwaumiza waumini wetu, lakini raia wetu.
Mmeshirikiana makundi mawili.
Ndio
Kristo pamoja kwa ajili ya kufanya usafi. Tunajua mji wetu una kipindupindu, kwa hiyo swala kubwa ni kupambana na kipindupindu, watu wawe na afya njema. Tukiwa tuna afya isiyo nzuri, Mungu afurahi. Mji ukiwa mchafu, Mungu afurahi. Mungu hawezi kuleta baraka kwenye maeneo ambayo ni machafu, haingii kwenye maeneo machafu. Watakao kwenda peponi ni wale ambao wanapenda usafi. Kwa hiyo sisi tunafanya tendo la dini, tendo la Mungu kulingana na maandiko matakatifu, kulingana na Biblia, kulingana na Qur'ani, bila kufanya matendo ya namna hii. Na tunawahimiza watu wote, tunahimiza mtu mmoja mmoja, tunahimiza waumini wetu kila mahali, dini zote, taifa zima, kufanya usafi. Usafi uwe ni tabia.
Ni ada makundi haya kushirikiana katika utoaji wa huduma kwa jamii, wakiamini utofauti wao wa kidini sio sababu ya kushindwa kutendeana wema na kusaidia jamii.
La kuungana pamoja linatokea kwenye wazo la dini mbalimbali, umoja na upendo. Na kutoka kwenye umoja huo tunafikiria kufanya vitu kadha wa kadha kwa pamoja visivyobagua tofauti zetu za imani, hasa vinavyolenga msaada kwa jamii. Hili tukaliona la kwanza, hasa wakati serikali inapambana na kipindupindu. Sisi viongozi wa dini wa Kiadventista wa Sabato pamoja na rafiki zetu wa Kiislamu tukasema tuanze na hili ambalo serikali inapambana nalo. Kwa sasa tumetoka kule soko la Mwaloni, tunakuja hapa kuhakikisha kwamba usafi, tukiungana na watu wa serikali, mambo ya usafi wa wizara.
Kwa nini masokoni?
Masokoni ndipo mahali ambapo tumeshauriwa na viongozi wa afya kwamba ni maeneo tete ambayo yanahitaji usafi wa mara kwa mara, na sisi tukaona basi kwa mashauri yao tukajipanga, tukaja sokoni, maeneo ambayo ni tete na maeneo mengine ambayo wamesema yanaleta shida kidogo kwa ajili ya afya ya jamii, na sisi ndio tunakoelekea.
Sasa msisitizo wako ni nini kwa hawa ambao wanaotumia maeneo haya?
Msisitizo wetu ni kwamba swala la afya, swala la usafi linaendana na afya. Ni muhimu kuwa msafi ili kutokuwa na magonjwa ya kuambukiza mara kwa mara, tukijua wazi kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwa matibabu, wakati tunaweza tukazuia. Kwa hivyo ni vyema tukazuia kuliko kuponya, na hilo ndio wito wetu kwa msingi.
Asante sana mchungaji, kwa pamoja kufanya usafi.
Asante sana.
Kwanza tunasema hili jambo, kwanza tunamshukuru pia Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa sababu jambo hili walianzisha ile kamati ya amani, ilikuwa ni moja ya kuwafanya Wakristo na Waislamu na wasiokuwa Waislamu wawe pamoja ndani ya nchi yao, waamini kwamba amani kwanza ndani ya nchi. Kwa hiyo kuwa pamoja katika tukio kama hili la leo ni furaha kubwa sana kwetu sisi. Pia tunajifunza kwamba jambo hili tunaomba likiendelea hivi.
Waratibu wa shughuli hii iliyoenda sambamba na uchangiaji wa damu katika viwanja vya CCM Kirumba wanasema hii itawakumbusha waumini huko wanapokuwa wanapaswa kuishi kwa umoja na upendo.
Matokeo ya kutosafisha mazingira. Kwa hiyo tunahamasisha jamii kufanya usafi.
Mazoezi yatakuwa endelevu, maana muunganiko huu mliofanya.
Kwa maana ya kwamba hii ni sehemu ya tangazo. Baada ya hapo tutahubiri kwa watu tabia ya kufanya usafi iwe endelevu.
Tusiishie tu kufanya usafi kama tukio maalum.
Umehamasikaje sasa kati ya Waislamu na Wakristo kufanya haya mazoezi?
Mimi binafsi ndio mratibu wa zoezi hili nikishirikiana na ofisi ya BAKWATA wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo binafsi viongozi wa dini tumehamasika baada ya kutambua kwamba sisi tuna wajibu wa kulea waumini, na waumini wanakuwa wasikivu zaidi wanapoambiwa masuala yakihusishwa na masuala ya kiroho. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunao sehemu ya kufanya kuwahamasisha waumini wetu kwa kutumia maandiko ili wafanye tabia hii ya usafi.
Tunaamini na tuna imani kwamba kupitia usafi huu unaofanyika ni moja ya chachu ya kutokomeza ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu, ugonjwa ambao kwa sasa hivi umejikita katika wilaya yetu ya Ilemela na umeanzia katika kata hii ya Kirumba na kuelekea maeneo mengine. Tuna imani kwamba Uislamu unaelekeza kwamba al-Islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhifu, ya kwamba Uislamu ni usafi, usafi wa mwili, usafi wa mazingira, usafi wa nguo, lakini usafi wa nyoyo zetu. Tuhakikishe nyoyo zetu zinakuwa ziko safi, tunapendana, tunashirikiana, tunaishi vizuri na jamii nzima iliyotuzunguka. Kwa hivyo imani yetu kama Waislamu kupitia mafunzo ya Uislamu lakini pia ya Wakristo kwa kufanya zoezi hili kubwa la usafi ni moja ya njia kuu za kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu.